Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Baada ya wimbo wa Diamond Platnumz Komasava kuchezwa na msanii wa Marekani Chris Brown, zimekuwepo story nyingi mitandaoni, mada ni nyingi sana, kila mmoja akizungumza ya kwake kuhusiana na Chris Brown kucheza Komasava Diamond. Lakini katika yote ambayo anazungumzwa naona ni mivutano tu, watu wanajaribu kuvutana. Kuna ambao wanadai kwamba Diamond Platnumz kaipeleka Bongo Flava kimataifa, kuna wale ambao wanakataa, wanasema Diamond Platnumz hajaipeleka Bongo Flava kimataifa. Kila mmoja anatoa hoja yake, lakini mimi nataka ni waonesheni baadhi ya faida ambazo Diamond kazipata wimbo wake kuchezwa na Chris Brown, lakini pia baadhi ya faida ambazo Bongo Flava imezipata baada ya Chris Brown kucheza Komasava ya Diamond Platnumz. Lakini vile vile tunajaribu kuangalia ukweli uko vipi. Je, ni kweli kwamba Diamond Platnumz anaitangaza Bongo Flava kimataifa, nyimbo zake kuchezwa na mastaa wakubwa? Kwa sababu tumeona tena leo kuna rapper mwingine wa Marekani French Montana pia na yeye alikuwa akivibe Komasava Club ya Diamond Platnumz, na vile vile ni mastaa wengi sana duniani ambao sasa hivi tumeona wakicheza, kina Didier Drogba, kina Paulo Pogba, wote tumeona wakidance Komasava ya Diamond Platnumz. Kwanza mimi nataka niungane na yeyote ambaye anadai kwamba Diamond Platnumz kuna namna amefanikiwa goma lake la Komasava kuchezwa na Chris Brown. Lakini vile vile pili, nataka kuweka sawa ni zipi faida za Diamond Platnumz ambazo amepata na labda ana hasara katika hichi ambacho kimefanywa na Chris Brown. Na je, ni kweli kwamba muziki wetu wa Bongo Flava ndio ambao anaupa ya time huko kimataifa au vipi? Kwanza kabla ya yote, Diamond Platnumz anastahili kupongezwa katika hichi ambacho amefanikiwa kukifanya, kuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kufanyiwa challenge na msanii mkubwa kama Chris Brown. Chris Brown ni msanii mkubwa kwelikweli. Ukizungumzia wasanii ambao sasa hivi wana run dunia kwenye upande wa muziki, huwezi kumwacha Breezy. Ni msanii ambaye Marekani inamtazama kwa jicho lingine, licha ya skendo kadhaa ambazo zimewahi kumchafua, lakini bado haijamtoa Chris Brown katika nafasi yake ile ile, na ndio maana tunawashuhudia wasanii wengi wakubwa wa Marekani wanadai kwamba Chris Brown ndo msanii pekee ambaye anastahili kupewa mikoba ya Michael Jackson. Kwa hiyo Diamond kufanikiwa kuwa msanii wa kwanza wimbo wake kufanyiwa challenge na Chris Brown kutokea Tanzania hapa, tunastahili kumpigia makofi na kumpa pongezi sana. Hilo ni namba moja. Hakuna atakayebishana na kwamba Diamond Platnumz amepiga hatua Chris Brown kufanya challenge ya wimbo wake. Nadhani kuna stories za kwamba Chris Brown analipwa na baadhi ya wasanii ili kuweza kucheza challenge ya ngoma zao. Sitaki kukataana na hilo. Inawezekana ikawa ni kweli, lakini yawezekana Diamond Platnumz akawa hakumlipa Chris Brown. Na hata kama ikiwa kwamba Diamond Platnumz alimlipa Chris Brown ili aweze kucheza challenge ya Komasava, basi Nasib atakuwa alitumia akili kubwa kwa sababu ya kuendelea kujipromote. Watu wafike hatua wajue nini maana ya promotion. Promotion unaweza kufanya kitu chochote ili kujipromote ulimwengu kujue. So kulipa, kama watu wanavyosema kwamba kupiga picha na Chris Brown unalipa dola 1000. Dola 1000 ni sawa na milioni 2,700,000 mpaka kwenda na 800,000 hivi kufikia hadi milioni 3. Hiyo ni dola 1000 za Kimarekani kwa pesa za Kitanzania. Ukizichange unapata hiyo, inaweza kuwa ndio change ya leo au yawezekana ikawa ni chini kidogo ya hapo nilipotaja. Sasa kama msanii kama Diamond Platnumz anamlipa Chris Brown ili kuweza kufanya challenge ya wimbo wake, kuna faida kubwa ambayo anaipata zaidi hata ya pesa ambazo alimlipa Chris Brown, kwa sababu kwa mujibu wa wale ambao wanadai kwamba amemlipa Brown ili kuweza kufanya challenge, wanadai kwamba Chris Brown aliwahi kutangaza kwamba kufanya challenge ya wimbo wowote wa mwanamuziki yoyote ulimwenguni inabidi alipwe kiasi cha dola 3000. Dola 3000 ni sawa na milioni 7. Milioni 6 point hadi milioni 7, dola 3000. Ni pesa ndogo sana kwa msanii kama Diamond Platnumz. Lakini kama kweli atamlipa Chris Brown hizo pesa, kama kweli alimlipa Chris Brown hizo pesa, ni faida kiasi gani ambayo Diamond Platnumz amepata? Kwa sababu hizi ni baadhi ya faida ambazo tunaziona kwa haraka haraka kwamba Diamond Platnumz amezipata baada ya Chris Brown kucheza challenge ya Komasava. Kwanza ni kwamba Chris Brown kwenye TikTok ni msanii ambaye ana followers wengi kumzidi Diamond Platnumz. Ana followers milioni 8. Followers milioni 8 kwenye mtandao wa TikTok, akiweka video yake pale, wale followers milioni 8 wa Chris Brown wa Tanzania nahisi labda hawawezi kuwa hata milioni 1 katika wale ambao wamemfollow Chris Brown kwenye TikTok. So Utagundua kwamba katika ile milioni 8 ambayo imemfollow Chris Brown kwenye TikTok, 90% ya followers wa Chris Brown kwenye TikTok wanatokea bara la Uingereza na Marekani. So kama aliposti hiyo challenge kule, ina maana imemfanya Diamond Platnumz kuteka soko katika hizi bara mbili, bara la Marekani na Uingereza pia. Diamond Platnumz amesepa na kijiji huko kwa sababu Breezy kuposti ile kitu imekuwa kubwa sana. Nadhani kwa Tanzania sisi wenyewe tuliona the way watu walivyoamka. Ukiachana na Tanzania ni kwamba ile video ya Komasava Challenge alofanya Chris Brown, bloggers wengi sana ulimwenguni walichukua na wakaposti kupitia kurasa zao. Na ukizingatia dunia ni kubwa na bloggers ni wengi sana ulimwenguni, na takriban kila nchi watu walichukua ile clip ya Chris Brown wakaposti. Sasa hii imekuwa moja ya promotion kubwa, na naweza kusema ndio promotion number 1 katika wimbo huu wa Komasava ambayo imefanikiwa kuipeleka ngoma Diamond katika chart za majuu sana. Kwa sababu tuliona Diamond alivyokuwa anahangaika, kuna watu wengi sana walifanya challenge ya Komasava, lakini challenge ya Chris Brown ndio imekuwa funga mwaka. Kwa hiyo hapa kati ni kama Komasava watu walikuwa ishaichukulia kawaida kabla Chris Brown hajacheza ile challenge ya Komasava. Lakini baada ya Chris Brown kuja kucheza challenge ya Komasava, Komasava tena ilitoka kule chini ambako tulikuwa tushaichukulia kawaida ikarudi chat za juu. Chris Brown kwenye Instagram ana zaidi ya followers milioni 147. Diamond Platnumz ana followers milioni 17. Nadhani unaona ni jinsi gani Chris Brown ni msanii mkubwa wa kimataifa zaidi ya Diamond. Na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wanamcheka Diamond, wanasema kwamba hakustahili kuonesha furaha ambayo alionyesha kupitia Instagram page yake baada ya kurepost ile video. Lakini pia kuna watu ambao wanadai Wasafi hawakustahili yani zile vurugu ambazo zilifanyika siku ile hazikustahili. Lakini kwa kweli unaambiwa kila star na star wake. Diamond ni shabiki wa Chris Brown na yeye mwenyewe siku ile aliongea hilo kupitia Instagram yake kwamba mimi ni big fan wako. Kwa hiyo katika wale followers milioni 147 ambao wanafuatilia maisha ya Chris Brown, Diamond ni mojawapo ambaye anafuatilia maisha ya Chris Brown na anatamani kuwa kama Chris Brown kila siku. Kwa hiyo mtu ambaye unatamani kuwa kama yeye akionyesha kukusupport waziwazi, inakuwa like wow, inakuwa ni surprise, yani ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakuwa mshangao kwako. Kwa hiyo ikiwa kwamba Diamond alimlipa Chris Brown ili kuweza kufanya challenge ya Komasava, ikiwa kwamba Chris Brown alifanya kwa mapenzi yake, bado tu tukubaliane kwamba Diamond Platnumz amepiga teke kubwa sana. Na kama ilikuwa ni kawaida kwamba hizo pesa ambazo watu wanadai kwamba Chris Brown analipwa na msanii yeyote ili aweze kufanya challenge, nadhani Chris Brown duniani angekuwa amefanya challenge ya wasanii 90% za dunia, kwa sababu watu wa kumlipa Chris Brown milioni 7 hapa nchini, na naamini 90% ya wasanii wetu wa Tanzania tu wana uwezo wa kumlipa Chris Brown hizo pesa ili aweze kufanya challenge. Why not Harmonize? Why not Rayvanny? Why not Alikiba? Why anze Diamond Platnumz? Na kama ameanza yeye, basi anastahili kupewa maua yake kwa sababu amefanikiwa kufanya jambo kubwa. Lakini vile vile nikija sasa kwenye upande wa kudai kwamba Diamond Platnumz kaipeleka Bongo Flava kimataifa, hilo ni big no. Diamond Platnumz kafanikiwa kupeleka mziki wa amapiano kimataifa, ambapo mziki wa amapiano asili yake ni South Africa. Kafanikiwa kutangaza wa South kimataifa, lakini kafanikiwa kutangaza nchi ya Tanzania kwa sababu mtu atajua kwamba amapiano original yake ni South Africa, lakini artist aliyeimba hii ngoma ambayo imetoboa kimataifa anatokea Tanzania. Kwa hiyo amefanikiwa kupeperusha bendera ya Tanzania kama Mtanzania, lakini hajafanikiwa kupeperusha bendera ya Tanzania kama msanii wa Bongo Flava. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Hajaipeleka Bongo Flava International, kaipeleka Amapiano International, lakini kwa kuwa ni artist from Tanzania imefanya pia Tanzania kuzungumzika katika mataifa mbalimbali makubwa ulimwenguni. Kwa hiyo hayo yalikuwa yangu machache ambayo nitaka kushare na wewe about the training ya Diamond Platnumz na Komasava. Sijui nimekosea kiupande wangu au vipi? Wewe unaweza kuniwekea pia maoni yako kupitia sehemu ya comment kwa kuniambia umeonaje, ninachozungumza kina ukweli ndani yake au ndo nimepiga porojo ambazo hazina ukweli. Lakini for real ni kwamba Diamond Platnumz kafanikiwa swala la Chris Brown kucheza challenge ya Komasava imempa pesa nyingi, kwa sababu tokea Chris Brown acheze Komasava, hata katika nchi za Uingereza na Marekani Wameamua kuishazam hii ngoma, wameamua kuistream tena kwenye digital platform ambazo ndo zinalipa pesa nyingi kama Spotify, kama Deezer, Boomplay, sio Boomplay, kumrazi. Mara nyingi huko mataifa makubwa wanatumia sana Spotify, Apple Music, Audiomack nadhani huko ndo wanasikiliza sana. Kwa hiyo amefanikiwa Diamond kupiga mpunga mrefu kwa sababu streaming za hizi digital platform zina pesa kubwa sana zaidi hata ya YouTube. Kwa hiyo tusubiri video ya Komasava tuone ni mangapi ambayo yatafanyika ndani. Lakini yangu alikuwa hayo. Ni Tenondo Official, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.